Na ni wakati mwingine Mungu amenipa neema kuja kusema nawe maneno machache au kuongea nawe maneno machache Mungu aliyoweza kunisaidia. Kwanza ningependa nianze kwa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu, Mungu wa kweli, Bwana Yesu msaada wa kweli, nakushukuru Bwana kwa majira na kwa wakati huu tena, Mungu ni kweli. Asante kwa wema, asante kwa msaada, asante kwa uwezesho wako, asante kwa rehema zako. Bwana, kuishi kwetu ni kwa msaada, kuishi kwetu ni kwa neema yako, kuishi kwetu ni kwa uwezesho wako, kuendelea kwetu ni kwa neema yako. Tazama Mungu, wakati huu nimekuja katika kamera hii Jehova, kuja kuongea kijana mmoja na mama mmoja aliokwama katika eneo ambalo nilikuwa nimekwama kuona sababu ya kuwezekana kutoka kwenye aina hiyo ya mateso ambayo ako nayo. Katika damu na kwa jina lako Yesu takatifu, Mungu tawala maneno nitaongea, funika kwa damu yako, funika kwa uwezo wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu wa kweli, amen. Nimepata nafasi hii kuja kuongea na wewe mtu wa Mungu ambaye huenda utakuwa umekwama katika eneo hili. Nasema katika eneo hili manake kukwama huwa tunatofautiana. Kuna mwingine unakuwa umekwama kwenye aina fulani ya mkwamo, ila unakuwa ni mkwamo tu. Kama mimi mkwamo wangu ulikuwa kwenye dhambi ya kuzini, dhambi ya kujichua, dhambi ya kuangalia picha chafu, ndio ilikuwa mkwamo wangu. Ndio maana nikasema huenda wewe ulikwama kwenye aina nyingine, labda kwenye wizi na kwa aina nyingine kadha wa kadha, ila mimi aina ambayo nilikuwa nimekwama ilikuwa ni kwenye uzinzi, na nilikwama sana kwenye kujichua, kwenye kuangalia picha chafu. Ni maeneo ambayo nilikwama sana sana, sio kidogo, mpaka kuja mbele ya kamera na kuongea na kuwa nimethibitisha nimeacha kitu hichi na kuja kumwambia mwingine kwamba nawe inawezekana kwenye mkwamo wa aina hii, kama umekwama inawezekana kutoka, inawezekana kutoka. Kama mimi kwangu imewezekana, mtu ambaye nilikwama kwa siku nyingi sana katika aina hiyo ya mkwamo, ashukuriwe Mungu akanisaidia kupitia watu wake, ambapo kwa kadri ninapokuwa napata nafasi ya kutoa shuhuda nitakuwa najaribu kuwataja watu waliokuwa sababu ya mimi kutoka kwenye mkwamo ambao nilikuwa nimekwama. Nasema nini? Nasema kuacha labda kuzini, kuacha kuangalia picha chafu ni vitu ambavyo huwa vinawezekana. Kwa mfano kama mimi niliharibika kupitia mazingira. Mazingira yalikuwa sababu ya mimi kuharibika kwa asilimia kubwa, ambapo imenigharimu sana sana, sio kidogo, kupiga hii hatua ndogo. Maana ukiangalia kama huko kujichua, kuzizini, nilianza kama mwaka 2013 mpaka nimekuja kuacha 2021. Unakuja kuangalia kuanzia mwaka 2013 mpaka unakuja kuacha mwaka 2021 ni muda mrefu, na ukiangalia ni miaka mingi. Hivyo mkwamo huu ulijenga ngome sana sana kwenye ufahamu wangu kiasi ambacho kilinigharimu mifungo, kilinigharimu kufanya ibada kwa muda mrefu na kuomba Mungu anitakase ufahamu wangu kwa namna tu, kwa jinsi ulivyokuwa umevurugika na kuharibika sana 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 kupitia aina hiyo ya maisha ambayo nilikuwa nimeishi. Kwa fikiria kwa siku unaweza kuangalia labda picha chafu zaidi ya mara 5, muda mwingine naenda mpaka zaidi ya mara 15 kwa siku moja. Na muda huo unavyoangalia, elewa hapo lazima kuna vile vitendo vya vinatokea, labda unaweza ukaangalia afu mwisho wa siku ukaenda kujichua, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni mkwamo ambao shetani alinikamata sana katika maeneo hayo, Na alifanikiwa kunikamata kupitia njia ya mazingira, yani haikutokea tu from nowhere nikaanza kuangalia picha chafu, from nowhere nikaanza kujichua. Hapana, kulikuwa na namna za mazingira ambazo zilikuwa zimesababisha mpaka nikaingia kwenye aina hiyo ya mkwamo. Kama nikikumbuka kwenye ule mwaka wa 2013 mwanzoni kabisa pale ndo tulikuwa nimemaliza darasa la saba. Kwa hiyo nilikuwa nimemaliza darasa la saba kama sikosei. Ile kipindi nilikuwa ni mtu wa kuwepo maeneo labda nyumbani, kwa sababu tumeshamaliza shule. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi za tu za mtaani, kazi ndogo ndogo tukisubiria matokeo. Kwa hiyo kwa namna nilivyoendelea kuishi, kwa hiyo ilikuja ikatokea namna fulani, rafiki yangu alikuja kunitembelea tu nyumbani. Katika kuja kunitembelea alikuja akaniachia simu yake. Simu yake ilikuwa haina chaji, kwa hiyo akawa ameniachia pale ili niweze kumchajia, then baadaye atakuja kuichukua. Sasa ni aliponiachia, kwa kuwa ni rafiki yangu, kwa hiyo kuweza kuitumia inaweza isilete shida wala tusikosane. Kwa hiyo na ukiangalia ameniachia ni nyumbani kwetu na yeye ametoka. Kwa hiyo nikaona ngoja nijaribu kupekua niangalie atakuwa amewekamo nini humu kwenye simu yake. Kile kitendo cha kuchukua ile simu yake na kuanza kupekua vile vitu ambavyo ameweka mle ndani kwenye simu yake, jaribu kupitia vitu kadha wa kadha, nilikutana na magemu, picha mle. Kwa bahati mbaya sana kwangu nikakutana na picha chafu. Hiyo nasema ni bahati mbaya manake ni kitu ambacho nilikutana nacho ambacho kilitesa zaidi ya miaka mingi sana, miaka mingi sana. Nilikutana na hizo picha chafu mle kwenye ile simu. Nikaanza kuziangalia. Katika kuziangalia ikawa sasa ni tabia kama akileta siku nyingine hivyo hivyo naangalia naangalia naangalia. Kwa hiyo ikawa ni hivyo, ikawa ni hivyo, na sasa ikaanza kuleta matokeo. Maanake hakuna dhambi ambayo unaweza ukawa unafanya ambayo haina marupurupu, yani inakuwa haina matokeo. Lazima kila dhambi unakuwa unafanya tegemea inakuwa na matokeo yake. Kwa hiyo kwa namna hiyo mimi nilivyoanzisha kuangalia hizo picha chafu zilianza kuleta matokeo, zilianza kuleta matokeo. Maana ukiangalia ilikuwa sio mtu wa kumuumwa, nikaanza kuumuaumwa, ni moja ya matokeo. Ilikuwa sio mtu wa kujichua huko kwa siku zaidi ya mara tatu. Nilianza huko kujichua kutokana na kile kitendo cha kuangalia kwangu zile picha chafu kilianza kuleta matokeo ya ubaya ndani yangu. Kwa hiyo nikawa na maisha ya design hiyo kwa kipindi cha muda mrefu kwa namna hiyo. Kwa hiyo ikawa imeenda ikafikia mahali unaona picha chafu sasa hazitoshi, ngoja nijaribu kutafuta na kampenzi. Kwa hiyo nasema nini? Dhambi hiyo ilisababisha kuleta matokeo ya namna hiyo. Kama nilivyosema mwanzo, hakuna dhambi ambayo unaweza kuanzisha kuifanya ambayo haina matokeo. Lazima kila dhambi unaokuwa unaifanya tegemea italeta matokeo. Matokeo yake mimi ya kuangalia picha chafu mara ya kwanza ndio ilisababisha kuleta matokeo ya mimi kutafuta na mpenzi, kusababisha na mimi kujichua, kusababisha mimi moyo kwenda mbio, kusababisha kuwa na namna nyingi za ovyo, namna nyingi za ovyo. Kwa hiyo namna hiyo iliniharibu sana, iliharibu sana ufahamu wangu, iliharibu sana namna zangu za kufikiri, namna zangu za kutenda ziliharibika sana. Maana nilikuwa mwanzo ni mtu wa kufanya fanya sana kazi, ila baada ya kuingia kwenye aina hii ya dhambi ilisababisha hata na muda mwingi nakuwa natumia kuangalia hizo picha chafu. Muda mwingi nilikuwa natumia huko kujichua, nilikuwa natumia muda mwingi sana. Muda mchache nilikuwa naupata, nikipata pesa moja kwa moja naenda kununua hiyo bando kwa ajili ya kuangalia hizo picha chafu. Kwa hiyo nilienda kwa muda mrefu sana Mpaka nikaja kuwa na.